Masaibu yanayomwandama aliyekuwa katibu mkuu wa chama tawala Cleophas Malala inazidi kuongezeka. Hii ni baada ya barua iliyoandikiwa Malala kusambaa mitandaoni ya kijamii. Barua hii iliandikwa na mwanasheria wa chama cha UDA, Adrian Kamotho. Wakili huyu alionya Malala dhidi ya kutumia mali za chama, ikiwemo nembo rasmi ya chama ambayo Malala amekuwa akitumia kwa tamthilia zake. Kamotho amemkumbusha kuwa kwa mujibu wa sheria, misimamo ya chama ni sehemu ya mali miliki ya UDA na huenda wakamchukulia hatua za kisheria. Seneta huyo wa zamani wa Kakamega alihusisha masaibu yake yanatokana na uhusiano wake wa karibu na GACHAGUA. Aliwashutumu gavana Cecily Mbarire na mjumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kwa alichodai kupanga njama ya kumtimua kama katibu mkuu wa chama na nafasi yake kuchukuliwa na seneta wa zamani wa Mombasa Hassan Omar. Malala pia alifichua wawili hawa walipanga njama ya kumgatua GACHAGUA kama naibu rais.